Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji Mstaafu Damian Lubuva, amewataka viongozi mbalimbali wakiwemo wanasiasa kutotumia kigezo cha mfumo mpya wa kielektroniki wa uandikishaji Biometric Voters Registration BVR kuwa unaweza kuleta fujo, jambo ambalo sio kweli. Victoria Robert anaarifu zaidi.
Amesema ni wakati sasa kwa viongozi pamoja na jamii kuweza kujielekeza katika kuhamasisha wananchi juu ya matumizi ya mfumo huo mpya wa uandikishaji ili kila mwananchi aweze kupata elimu hiyo na kujitokeza kujiandikisha. Jaji mstaafu Lubuva ameyasema hayo wakati wa ufunguzi wa mkutano wa waratibu wa uandikishaji wa mikoa na maafisa waandikishaji kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo amewaambia viongozi hao kuwa wana wajibu mkubwa wa kufuatilia kwa ukaribu zoezi hilo, hasa ukizingatiwa kuwa katika mfumo huo tume inahitaji kupata taarifa sahihi za kila mpiga kura anayeandikishwa.
Viongozi wasitumie matumizi ya BVR kama kisingizio cha baadaye fujo ikitendeka wasema unaona tulisema, badala ya kusema kwamba swala la fujo kwa kweli tutajaribu sana kusaidia lisitokee. Umesikia viongozi mbalimbali, vyama mbalimbali wakisema watakaolaumiwa ni nani? Tume.
Tume inaendelea na mchakato wa maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo sehemu kubwa ya maandalizi hayo yamekwisha kamilika. Sambamba na maandalizi hayo, tume pia inaendelea na maandalizi ya upigaji wa kura za maoni kwa ajili ya katiba iliyopendekezwa.
Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa awamu hii utakuwa mahususi kwa ajili ya maandalizi ya upigaji wa kura ya maoni na katiba inayopendekezwa na uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2015 baadaye.
Tume imepanga kutumia mfumo huo mpya kuandikisha wapiga kura katika mkoa wa Njombe kwa kuanzia halmashauri ya mji mdogo wa Makambako. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.